Yes, hatupoi na wala hatuboi. Na katika entertainment news, moja kati ya mambo yanayovuma ni hili swala la Harmonize kuwa na wasiwasi wa kurudiana na BRIANA. Ifahamike tu kwamba BRIANA aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize, na ni moja kati ya wanawake ambao Harmonize alikuwa amewakubali sana katika maisha yake. Ni moja kati ya wanawake ambao walimpa sana title kubwa Harmonize, waliweza kupromote jina la Harmonize. Harmonize akaweza kufahamika worldwide na Harmonize aliweza kupata promotion kubwa zaidi kupitia mwanamke huyu ambaye ni raia wa Australia. Ifahamike tu kwamba Harmonize yuko katika ratiba zake za kuelekea huko Australia kwa ajili ya kufanya tour ya kimuziki, na hivyo Harmonize ameweka wazi kuwa ana wasiwasi wa kurudiana na mwanamke huyo kutokana na kile alichoandika yeye mwenyewe kwamba huyu ni mwanamke ambaye alikuwa amempa title kubwa sana Harmonize. Ni moja kati ya mwanamke ambaye ameweza kupush kazi za Harmonize kwa namna moja ama nyingine, kutokana na jinsi ambavyo waliweza kupari sehemu mbalimbali, ni kutokana na jinsi ambavyo waliweza kuendana na kutokana na jinsi ambavyo kapo hiyo iliweza kutrend na kapo hiyo iliweza kukubalika na watu wengi zaidi, na ni moja kati ya kapo ambazo ziliweza kukubalika katika nje ya Afrika, na ni moja kati ya kapo ambazo Harmonize aliweza kuikubali zaidi ni kapo yake baina kati ya Harmonize na BRIANA. So Harmonize yuko katika harakati zake za kuelekea Australia kufanya shows na kufanya matamasha katika maeneo mbalimbali na kufanya kile ambacho amepanga kukifanya. Kama unavyofahamu kwamba Harmonize ni mtu wa kukiwasha. Harmonize anakubalika zaidi. Harmonize ni moja kati ya wasanii wa East Africa au hapa Tanzania ambao wana uthubutu wa hali ya juu. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha zaidi Bongo Flava, na ukizungumzia masuala mazima ya Bongo Flava huwezi kumwacha Harmonize. Harmonize lazima utamtaja tu kwa namna moja ama nyingine. So Harmonize ameweka wazi yeye mwenyewe kwamba yuko katika ratiba zake za kuelekea huko Australia, lakini kitu ambacho ana wasiwasi nacho ni kurudiana na mwanamke huyo ambaye alikuwa amempenda zaidi akijulikana kwa jina la BRIANA all the way from Australia. So Harmonize ni kama yuko dilema, ni kama haelewi anachokifanya, ni kama haelewi anaenda kufanya nini huko Australia. Je, itakuwaje Harmonize akirudiana na BRIANA? Je, itakuwaje penzi hili jipya la Harmonize likiingia doa? So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe ili uweze kujipatia notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.